Karibu sana, ungana nami Sako kwa Bako nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ikiwa ligi kuu imesimama kwa muda kupisha kalenda ya kimataifa ikiwamo kufuzu kwa fainali ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yaani CHAN. Kazi na mtihani upo kwa baadhi ya makocha wakiwamo waliotua nchini msimu huu. Juzi uongozi wa Azam FC ulitangaza kuachana na kocha mkuu Abdi Hamid Molin na msaidizi wake Omar Nasser baada ya mechi mbili. Ligi kuu inatarajiwa kuendelea Septemba 6 kwa mechi kadhaa kupigwa katika viwanja tofauti, ambapo itashuhudiwa kila timu ikipambana kusaka alama tatu ili kujiwekea pazuri katika msimamo. Vita ya kuwania ubingwa nafasi nne za juu na kukwepa kushuka daraja itakuwa ni kampeni maalumu ya kila timu katika kujihakikishia mafanikio msimu huu, pengine zaidi ya msimu uliopita. Katika msimu uliopita Yanga ilitoa ubingwa huku ikiweka rekodi tamu ya kumaliza ligi bila kupoteza mchezo wowote, lakini wakifanya umafia kwa watani zao Simba kwa kuchukua makombe yote mikononi mwao ikiwamo Ngao ya Jamii. Pia mbali na Yanga zipo timu nyingine zilizoonyesha uwezo wa kuandika rekodi ya kwanza ikiwamo Geita Gold waliomaliza nafasi ya nne za juu na sasa watashiriki kombe la shirikisho la Afrika, huku Coastal Union nao wakiingia kwenye heshima mpya ya kufika fainali ya Azam Sports Federation Cup. Extra tunafahamu kwamba makocha wote wa ligi kuu ukiachana na Malone aliyetimuliwa, ambapo kwa namna fulani watakuwa na kibarua kizito kufikia malengo ya klabu zao na vinginevyo wanaweza wakajikuta wakiishia njiani pale matokeo yatakapokuwa mazito. Masud Juma, Dodoma Jiji, kocha huyo raia wa Burundi hajaanza msimu vizuri baada ya kupoteza mechi mbili alizosimamia katika ligi kuu licha ya usajili imara uliofanya msimu huu. Juma ambaye aliwahi kuinoa Simba ndiye kocha mkuu wa Dodoma Jiji, ambapo katika mechi mbili zilizochezwa wamepoteza zote, lakini wakiruhusu idadi kubwa ya mabao, yaani matano, wakifunga mawili. Iwapo hali itaendelea kuwa hivyo, huenda mabosi wakamwonyesha njia ya kutokea, kwani itakuwa hajafikia malengo ya tangu alipotimia msimu uliopita kuchukua mikoba ya Mbwana Makata aliyetemwa. Jocelyn Sharifu kutokea Polisi Tanzania bado hajaonyesha kitu kipya katika kikosi cha maafande hao ambao walimtoa Burundi kuja kuziba pengo la Malale Hamis. Sharif alitua msimu huu kikosini humo ambapo katika michezo miwili kwake hajashinda hata mmoja, akipoteza na kutoa sare tu, matokeo ambayo kiuhalisia yanamuweka kwenye presha. Ikumbukwe Polisi Tanzania pamoja na kumaliza salama msimu uliopita, lakini ilikuwa miongoni mwa timu zilizopitia wakati mgumu hadi kumfanya aliyekuwa kocha Malale kumwaga chozi katika moja ya mechi. Abdallah Mubiru kutokea Mbeya City, ikiwa ni mara yake ya kwanza kufanya kazi hapa nchini, Mubiru anakumbana na wakati mgumu katika kuhakikishia Mbeya City kuendelea kubaki ligi kuu, lakini kuiona heshima iliyokuta ya msimu uliopita. Mbeya City ikiwa chini ya kocha Matias Lule msimu uliopita iliweka heshima kipekee kwa kuwa timu iliyochukua pointi nyingi, yaani 9 kwa vigogo wa soka nchini, yani Simba, Yanga, Azam pia Mbeya City haijawahi kushuka daraja tangu ilipopanda ligi kuu msimu wa 10 sasa. Hivyo atapaswa kuonyesha uwezo na ufanisi wake kwa chama hilo lenye mashabiki wengi mjini Mbeya. Vinginevyo anaweza kujikuta akirudi katika kwao kule Uganda. Freddy Flexin Minziro, Geita Gold, msimu uliopita Minziro alikuwa miongoni mwa makocha walioweka rekodi na heshima kwa timu zao alipoamuliwa kwa kukabidhiwa majukumu makubwa kuingia Geita Gold. Ikumbuke timu hiyo ikiwa ndiyo mara ya kwanza kucheza ligi kuu, ilikuwa chini ya Etienne Ndayiragije ambaye hakuweza kudumu zaidi ya mechi 4 na kujikuta akifungashiwa virago kufuatia matokeo yasiyoridhisha. Minziro aliweza kumudu vyema kazi yake kwa kuifanya Geita Gold kuwa timu tishio ilipomaliza nafasi ya 4 za juu na sasa inajiandaa kushiriki michuano ya kombe la shirikisho la Afrika kwa mara ya kwanza. Msimu huu timu hiyo haijaanza vyema kutokana na matokeo aliyopata, ambako kati ya michezo miwili ameambulia alama moja tu Iliyopoteza sare ya 1-1 na Azam FC huku akikunywa mikwaju na Simba 3-0. Kocha huyo na mwenzake Matias Wandiba watakuwa na kazi ngumu kuhakikisha mashabiki kuwa msimu uliopita hawakubahatisha kwa kuipa matokeo mazuri mashindano yote. Zoran Maki kutokea Simba Sport Club, pamoja na kuanza kwa moto mkali ligi kuu kwa kushinda mechi zote mbili na kukaa usukani, lakini kocha wa Simba Zoran Maki bado ana kibarua kigumu kutetea nafasi yake kwa wekundu Msimbazi Simba. Hatua ya kufungwa na watani zao wa jadi yani Young Africa 2-1 kwenye mchezo wa ngao ya jamii iliyowatonesha kidonda mabosi na hata mashabiki ambao walihitaji kupata kisasi au walihitaji kulipiza kisasi kwa wapinzani hao. Hata hivyo, bado mashabiki ni kama hawajamkubali sana kocha huyo, wakilaumu kupoteza taji la kwanza, huku matumaini yakibaki kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, wakitaka kuyarudisha Msimbazi. Simba ilimpa mkataba wa mwaka mmoja kocha huyo, ambapo pamoja na mambo mengine walihitaji kurejesha makombe yote ambayo msimu uliopita walikosa, hali ambayo inamweka kwenye presha kubwa. Pia timu hiyo inakabiliwa na mashindano kadhaa ndani na nje nchini, ikiwamo klabu ya bingwa Afrika, hivyo atapaswa kusuka kikosi vizuri cha kumpa matokeo mazuri na kuendelea kupata ugali Msimbazi. Tofauti na hapo atajikuta akirudi kwao. Twende Zuber Katwila kutoka Ihefu. Miongoni mwa makocha ambao hawapati usingizi mzuri ni pamoja na Katwila ambaye amekutana na kisiki ligi kuu kwa kuanza na vichapo mfululizo. Ihefu imerejea ligi kuu baada ya msimu uliopita kushiriki Championship, huku ikipanda na mzuka mwingi kwa kusajili mastaa kadhaa waliowahi kutamba na timu kubwa yaani Simba, Yanga pamoja na Azam. Hata hivyo, pamoja na kikosi alichonacho Katwila, lakini hali imekuwa ngumu sana, hali ambayo inamfanya kufikiria vinginevyo, kwani baada ya kushika nayo ameweza kupanda nayo tena. Iwapo atafululiza michezo mingine mitatu mbeleni bila ushindi, huenda akajikuta kichati nje ya grupu la Ihefu, kwani mabosi wake watashindwa kuvumilia kutokana na uwekezaji mkubwa waliofanya. Twende kwa Patrick Odhiambo kutoka Tanzania Prison. Msimu uliopita presha ilikuwa kubwa kwa Odhiambo kutokana na kile alichopitia kuinusuru timu kubaki ligi kuu. Hali ilikuwa tete sana kwake hadi alipojihakikishia kubaki salama kupitia mtoano hatua ya pili kwa kuwafunga JKT Tanzania ya Championship 2-1. Kwa sasa kocha huyo ambaye ameanza na pointi 3 kati ya mechi 2 alizosimamia atakuwa na kazi zito kutoruhusu mapigo ya moyo kurudi nyuma. Hao ni baadhi ya makocha ambao wana kazi kubwa katika ligi ya sasa hivi ya NBC na wanapaswa kufanya vyema zaidi kuleta kilicho bora zaidi. Ikiwa Zoran Maki kutoka ndani ya Simba ana kipengele kizito, lakini hatujamwona Nasri Nabi ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri licha ya kuwa nafasi ya pili ya ligi ya NBC mara baada ya kuanza, lakini amekwisha kuchukua taji la kwanza Malon la ngao ya jamii aliocheza na Simba Sport Club na kuibuka ushindi wa bao 2-1. Ni kipi ambacho makocha hawa wanacha kujitetea mbele ya Nasri Nabi? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukufahamisha. Hakikisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha.